Mpango umezinduliwa katika mji wa Malindi ili kuwaokoa watoto wa shule dhidi ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya, ngono za mapema miongoni mwa shughuli nyingine haramu wakati huu wa likizo ndefu ya Disemba Januari. Mpango huu unalenga kuwahusisha vijana michezoni ili kuwateka akili zao kujikita na shughuli za michezo. Tazama. Ili kuwaokoa watoto na vijana kujihusisha na uraibu mbalimbali, washikadau na jamii ya eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wamezindua mpango maalum wa Okoa Malindi unaolenga kuwakomboa watoto wa shule dhidi ya kujihusisha na vitendo vya uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya, ngono za mapema miongoni mwa shughuli zingine haramu wakati wa likizo hii ndefu ya Disemba.
Watoto wengi watakuwa wako mitaani idle, na tunaelewa idle ni kutengeza ushetani. Tukaja na fikra hii ya kuwa hawa vijana lazima tuwahami. Tutawahami namna gani? Ndio tukaja na mfumo wa kuleta activity, iwe wale vijana wasikae mtaani, tukawaletea activity tofauti, activity ya mpira, kwa asiweza kucheza mpira awe ataweza kwenda kuogelea. Kutakuwa kuna mashindano ya kuogelea, tuna mashindano ya skating, tuna mashindano ya baiskeli. Yote hayo ni kumfanya yule kijana asikae mtaani.
Mpango huo uliopewa jina la Okoa Malindi unalenga kuwahusisha vijana na shughuli za michezo kama vile mpira wa miguu, mbio za baiskeli, kukariri Quran miongoni mwa mashindano mengine ili wawe na shughuli nyingi wakati wa likizo.
Kijana leo anafanya drugs, je, tumfanye nini? Kijana leo amsikize mzazi, je, anafanya hivi? Sisi tukaweka hili kwamba kijana ukimleta karibu na wewe ni rahisi kukusikiza, lakini kijana ukimtupa ni yule kijana ambaye leo tunaona kwetu hapa Shela kwamba vijana anatupiga mapanga, si makosa yao, ni kwamba sisi wazazi tulitupa jukumu letu kama wazazi. Sasa wale wazazi wale watoto wanalipiza kwamba mimi nilikuwa nimeanza drugs, ukanichukia, ukanitoa nyumbani, jirani naye akakataa kunipa chakula, sasa mimi nakuja ni revenge. Haya naona yote nafanya Maweni, Shela, kote ni revenge ya vijana wetu kwamba tuliwatupa, kwamba kijana kuharibika ndio maisha yanavyokuwa. Kijana wako, Waswahili anasema nguo kiingia mavi haitupwi, inasafishwa.
Waandaaji wanasema zaidi ya wanajamii 200 walikusanyika na kuchanga fedha takriban 350,000 na kuja na programu hiyo ambayo itafanyika kila wiki hadi mwisho wa likizo, ambapo vijana watashindana na washindi kutuzwa.
As long as these kids are committed, we are having a better turnout in sports, and also changing the narratives. People used to view sports as michezo, just pastime or leisure. But right now, I'm a true testament that actually sports can make money because I earn through sports. I don't do any other job other than sports. There's an international referee, we go out there, kitu kanaingia. When you go coach, kitu kanaingia. So sports has a very big, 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 big industry. We just need to switch the culture of Africa from thinking ni mchezo tu, but tutafute kazi, to actually rebranding and turning it to pro.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kuunga mkono mpango huu kupitia idara ya michezo ili kusaidia kukomesha magenge ya uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya ambao umekithiri katika maeneo ya pwani.